Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunaenda kusoma na kuunda maneno tukitumia silabi zifuatazo. Hebu tuzisome sisi wote. Pa, pe, pi, po, pu. Tena pa, pe, pi, po, pu. Hebu tutazame picha na tuunde maneno. Pa na pa inaunda neno papa. Tusome papa. Hebu mtazame papa. Papa ndiye huyo. Papa ni samaki, aina ya samaki ambaye anaishi ndani ya maji. Papa. Kwa Kiingereza tunamuita shark. Papa. Pa, silabi pa, ukiongeza ka inaunda neno paka. Tusome sisi wote kwa pamoja, paka, paka. Paka pia ni mnyama. Hebu tumtazame mnyama huyu wa nyumbani, anaitwa paka. Ndiye huyo paka. Kwa hivyo neno tuliloliunda ni paka. Silabi pe na te zikiunganishwa zinaunda neno pete. Pete. Hebu tazama pete yangu. Pete. Pete ni aina ya pambo ambayo unaivaa kwenye kidole. Pete. Penseli. Tazama penseli zetu pale. Penseli. Penseli. Silabi p kiunganisha na li, unganishe pia na p na li nyingine, unaunda neno pilipili. Pilipili. Pilipili ni kali sana ukiweka kwenye chakula. Tazama picha ya pilipili. Pilipili ndiyo hizo. Pilipili. P, silabi p ukiongeza na silabi nyingine p inaunda neno pipi. Pipi. Watoto wanapenda kula pipi. Pipi huwa tunaziita peremende. Pipi na ni tamu sana. Pipi. Silabi po na po inaunda neno popo. Popo. Tazama popo, ndiye huyo popo. Popo sio mnyama na sio ndege. Kwa Kiingereza anaitwa bat. Popo. Tazama picha nyingine pale. Pua. Tuko na silabi pu, ukiongeza a unaunda neno pua, sehemu ya mwili ambayo inaitwa pua. Hebu tusome hadithi kisha tujibu maswali. Paka wangu anaitwa Pacha. Anapenda kula panya. Siku moja alimshika panya mkubwa. Panya alikuwa kwenye pipa. Pipa lilikuwa na pilipili. Soma mara ya pili hata mara ya tatu. Paka wangu anaitwa Pacha. Anapenda kula panya. Siku moja alimshika panya mkubwa. Panya alikuwa kwenye pipa. Pipa lilikuwa na pilipili. Ukisoma hadithi yako mara mbili au tatu, utaweza kuifahamu na itakuwa rahisi kwako kujibu maswali. Na unapojibu maswali yako ya ufahamu ama kutokana na hadithi uliyoisoma, ni vyema kujibu kwa sentensi kamilifu, sio kujibu tu kwa neno moja. Kwa mfano, swali la kwanza linasema, paka wangu anaitwaje? Utajibu, paka wangu anaitwa Pacha. Sentensi kamilifu. Sio kujibu paka wangu anaitwa nani, alafu ujibu Pacha, neno moja. Tafadhali jibu kwa sentensi iliyo kamilifu. Swali la pili, paka anapenda kula nini? Jibu litakuwa paka anapenda kula panya. Sasa basi, yajibu maswali yafuatayo mawili Panya alikuwa kwenye. Swali la nne, pipa lilikuwa na nini? Kwa hivyo yajibu maswali hayo kwa sentensi kamilifu. Kisha mpe mwalimu wako wa darasa akusahihishie kazi yako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.